Mwanamuziki Diamond Platnumz ametoa maoni yake juu ya kukuza muziki wa Bongo Flava haswa katika kupitia njia ya ushindani. Kwa upande wake Diamond Platnumz anasema kwamba ni vyema kushindanisha wasanii wa ndani, lakini ni vyema zaidi kama watu watashindanishwa na wasanii wa nje. Yaani ukichukua msanii wa Tanzania leo na ukimshindanisha na msanii wa nje ya Tanzania, hii itakuwa ni ushindani fulani wa kukuza zaidi, lakini pia litakuwa ni jambo jema katika maendeleo ya muziki. Kupitia Insta story yake Diamond Platnumz ameandika ujumbe huu hapa: ni sahihi kushindanisha wasanii nchini, lakini ili kukuza tasnia yetu katika medani ya kimataifa tunahitaji kushindanisha wasanii wetu na wasanii wa nje ili kuleta ushindani stahiki utakaoleta changamoto za kweli, ili kufanikisha kwake kukawe ni maendeleo na heshima kwa tasnia ya taifa letu. Akajimalizia pale kama quotation kwamba Diamond Platnumz. Yes, hayo ndio maoni ya Diamond Platnumz juu ya namna ambavyo tunaweza tukafanya tukaukuza muziki wa Bongo Flava. Hajakataa swala zima la kushindanisha wasanii nchini Tanzania au wasanii wa ndani ya Tanzania, lakini amesema kwamba endapo tutashindanisha wasanii wetu wa Tanzania na wasanii wa nje ya Tanzania itamake tija zaidi na kufanya maendeleo yawe kwa kasi zaidi, haswa ya kiburudani, kwa sababu unajua unapomshindanisha msanii wa Tanzania na msanii wa nje, hata mtu anavyoangalia katika kupima mizani, basi anakuwa na ile perception kwamba hawa wasanii wapo katika level moja au wanaweza kupimana nguvu. Lakini tukibaki kushindanisha kwa ndani, of course tutapeana chachu na ya ushindani kwa ndani ya Tanzania, lakini kwenye swala zima la kimataifa itakuwa ni changamoto, kwa sababu tutakosa ile recognition ya nchi mbalimbali. Hayo ndio maoni ya Diamond Platnumz. Sijui kwa wewe kwa upande wako unaonaje maoni haya ya Diamond Platnumz, yana make sense au yako vipi? You can drop your comment hapa chini, lakini pia usiache kutufuatilia Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ.